Basi inaposema kwamba Harmonize ni msanii mkubwa, basi ibakie hivyo hivyo kwamba Harmonize ni msanii mkubwa na sio msanii mkubwa bali ni msanii wa kimataifa. Na labda nikuulize swali, ili ngoma iondoke katika trending inachukua muda gani? Basi swali hilo lisiwe gumu sana kwako, nikiwa Mr. Theone nitakujibu. Ili ngoma iondoke katika trending za YouTube, ngoma hiyo ichokwe na mashabiki au wanaoangalia katika platform ya YouTube. Sasa leo nitatoa mfano wa ngoma mbili, yani ngoma ya Harmonize ya Outside na ngoma ya Rayvanny ya Baila. Hizo ngoma zote zina mwezi mmoja toka ziachiwe huko YouTube, na leo tutaanza na ngoma ya msanii Rayvanny. Ngoma msanii Rayvanny ambayo ni official video, ukienda katika platform ya YouTube utakuta ngoma hiyo ina mwezi mmoja ikiwa na view 1,100,000, ikiwa mwezi mmoja umeshapita. Ukiangalia ngoma hiyo haipo katika trending, huku ikiwa na like 26,000 na komenti 2,200. Narudia tena, ngoma hiyo ikiwa ndani ya mwezi mmoja haipo katika trending. Hiyo inamaanisha kwamba ngoma hiyo watu wameichoka na watu hawana interest nayo tena, kwani imeshapitwa na wakati. Sasa tumzungumzie huyu Makonde ambaye anajiita Jeshi, naye kila siku amekuwa akitrendi kwa kutoa ngoma kali kali. Jeshi. Ngoma ya Harmonize ya Outside nayo ina mwezi mmoja toka ngoma hiyo iachiwe, huku ikiwa na like 44,000. Sasa tuangalie, je, ngoma hiyo ipo kwenye trending? Ukiangalia ngoma hiyo bado imeshikilia trending namba 23 kati ya ngoma ambazo bado zinafanya poa sana ndani na nje ya Tanzania, huku ikiwa na view 1,500,000, comments 6,200. Huyo ni msanii Harmonize Jeshi Makonde. Ngoma hiyo inamaanisha bado watu wanaipenda na bado watu wako interest na ngoma hiyo. Hii nakupa tofauti kubwa kati ya msanii Harmonize na wasanii wengine kama Rayvanny. Na komenti zikawa nyingi sana, huku komenti ya kwanza inasema hivi: the only Tanzania artist who can sing in English continually, Konde Boy, ukija 254 make sure umepiga kolabo na OG. Huku wengine wakisema kwamba huyu ni Jeshi, na huku wengine wakisema kwamba bado Harmonize ni msanii mkali na ataendelea kuwa mkali kila kukicha. Ngoma hiyo imekuwa ngoma pendwa sana kwa msanii Harmonize na imekuwa ngoma ya pekee sana, kwani mwenyewe anasema kwamba ni ngoma ambayo ameipenda na ni ngoma bado inazidi kufanya poa sana katika platform za Tanzania. Sasa ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea huko katika mitaa ya YouTube? Basi nakuomba uendelee kudrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Mr. Theone na wewe nakuomba ulike, ucomment na usubscribe na uguse alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zinazidi kutrend ndani na nje ya Tanzania. Asante. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi nachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa.